A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, leo tutaendelea na mada zetu za fiqh na sasa hivi tutaingia katika sunanu sala, yani sunna za swala. Kama tunavyojua au kama tulivyosoma kwamba nyuma tumepitia kuna shurutu sala na shurutu za sala, tumesema kuna shurutu wujub wa shurutu sia na arkanu sala. Sasa hivi tunaingia katika zile sunna, yale mambo ambayo ameyasunia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa sunna hizi ya mwanzo at-tawjih, yani kuleta tawjih, subhanakallahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka, kama tulivyoelezea katika nguzo za swala pale tulipokuwa tunaelezea mtu anavyoingia katika swala. Na ya pili at-takbiru inda ruku'i wa inda sujudi, kuleta zile takbira Allahu akbar mtu anaposujudu na anaporukuu, basi zile zote ni sunna miongoni mwa sunna za swala. At-tasbihu thalathan fi kulli min ar-ruku'i was-sujudi, kuleta subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la mara tatu tatu katika kila rukuu na katika kila sijida. Basi hizi pia ni sunna miongoni mwa sunna ambazo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza. As-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam ba'da at-tashahhud al-akhir, kumsalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika tashahudi ya mwisho. Na kumsalia mtume, wengine wanasema anapofika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wengine wanasema sallallahu alaihi wasallam, basi huyu ameshamsalia mtume. Wengine ndio wanasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Basi na huyu pia atakuwa ameshamsalia mtume. Na vile vile sunna nyingine ad-du'a ba'da as-salati ala an-nabii fi at-tashahhud al-akhir, kuleta dua baada ya kumsalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam baada ya ile tashahudi ya mwisho. Yani tunajua mtu analeta dua pale mwisho, mfano sallallahu alaihi wasallam analeta dua arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Yani mtu anaweza kuleta dua zozote, lakini vizuri kuleta zile dua ambazo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, au maulama walimu wetu vyuoni, maalimu wetu kwa kupitia katika vitabu wametufundisha zile dua ambazo tunasema ad-du'a al-ma'thur, dua ambazo zimeathiri, yani zilokuwa ni nzuri zaidi. At-taslimu an yaminihi awalan thumma an shimalihi, kutoa salamu kuelekea kulia mwanzo halafu kushoto, basi hii pia ni sunna. Wa hadhihi sunanu dakhil fi salah, na sunna hizi zote tulizozitaja zipo ndani ya swala. Lakini kuna sunna nyingine ambazo kharija sala, zipo nje ya swala. Na miongoni mwa sunna hizi an yattakhidha almusalli sitratan amamahu liman'i almururi baina yadayhi, yani yule anayesali aeke kizuizi mbele yake ili awazuie wale wanaopita kumkata zile swala. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema idha salla ahadukum falyusalli ila sitratin walyadnu minha, pindi atakaposali mmoja wenu basi asali hali ya kuwa ameweka kile kizuizi mbele. Na vile vile ndugu yangu wa Kiislamu, ubaya ulioje kwa wale ambao watu wanapita, mtu anasali halafu yeye anapita. Ndugu yangu wa Kiislamu, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amekataza na amekataza sana jambo hili. Kwa hiyo yule ambaye ana tabia ya kupita mbele mwenzake anasali, basi ajiweke mbali na tabia hii, na tutakuja kuzungumzia tuone mafikio gani au adhabu gani anayepata yule mtu ambaye anafanya mambo kama haya. Na vile vile sunna nyingine ambayo ipo nje ya swala, yani kabla hajaingia katika swala, al-adhan wal iqamati lis-salah, ni kuadhini na kukimu kwa ajili ya swala. Na vile vile khatmu sala Wa yakunu bitasbihi watahmidi watakbir, yani kumalizia swala pale mwisho Kuleta zile tasbih, at-tahmid wa takbir, yani kusema, yani tukishamaliza kusali tunasema subhanallah subhanallah walhamdulillah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar. Yani tunaleta zile tunaleta tasbih na tahmid na takbir kwa wingi, basi hii pia inajuzu. Lakini hapa hapa tunaona kwamba kuna baadhi ya watu wanatofautiana juu ya suala zima la kuleta dua baada ya swala. Kuna baadhi ya watu wanasema haifai mtu kuleta dua baada ya swala, na wengine wanasema inafaa. Lakini hawa wote wanakubaliana kwamba inafaa kuleta dua, isipokuwa wanatofautiana. Wengine wanasema dua inatakiwa iletwe kwa pamoja, kuna wengine wanasema dua iletwe na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, wale ambao watakuwa wanaleta dua moja kwa moja, basi tunasema swala yao imesihi na dua yao itakubaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu dua inakuja baada ya kumaliza sala. Kwa hiyo hichi kipengele hakihusiani na swala. Kwa hiyo tusiwe kwanza tunagombana kwa kupitia dua baada ya swala. Kwa hiyo ambaye atakuwa imamu anasoma dua na wenzake, basi tunasema swala yao imekubaliwa na dua yao itakubaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ambaye yeye anasema ikimaliza sala haitakiwi kuleta dua, yani dua mtu anaweza kuleta yeye mwenyewe, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, basi na yeye tunasema kwake yeye dua yake akiomba peke yake itakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu na swala yake itakubaliwa, kwa sababu dua haimo katika nguzo za sala. Kwa hiyo tusigombane kwa kitu kama hichi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa kila mtu kutokana na nia na anamlipa kila mtu kutokana na ufahamu wake. Kwa hiyo mazali wengine wamefahamu kwamba mtu alete dua peke yake, basi ataleta dua peke yake, na yule ambaye amefahamu yeye kwamba ziletwe dua kwa pamoja, basi italetwa dua kwa pamoja na itakuwa hamna tatizo lolote. Hizo ndiyo sunna za swala. Baada ya kujua sunna za swala, basi sasa hivi tuende moja kwa moja tujue mambo ambayo yanabatilisha swala, ambayo yanafanya swala itenguke, tuambiwe sala yako wewe sio sahihi mpaka ukafanye, yani mpaka uirudie tena. Miongoni mwa mambo haya ya mwanzo, huduthu ma yanqudhu alwudhu fi sala, yani kutokewa na kitu chochote ambacho kinatengua udhu. Mfano arruaf, damu ambayo inatoka puani, au mtu ametokwa na mikojo, basi tunasema huyu ameshatenguka udhu, udhu wake umeshatenguka. Basi mazali umetenguka udhu, tunasema huyu itakuwa swala yake haipo tena, na moja kwa moja aondoke akatie udhu tena. Tarku ruknin min arkani sala, kuacha nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Yani mtu ameacha nguzo makusudi, yani amemaliza kusoma ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kwanza hapa tunapata kuona kuna baadhi ya maulama wanaitikia au wanasema kwamba kuitikia amin inafaa, ni sunna, na kuna wengine wanasema ni sunna, hususan dhehebu la Kiibadhi ambao wanasema kuitikia amin haipaswi. Haya ni maneno ya nyongeza. Kwa hiyo mtu akiitikia amin swala yake inakuwa haikubaliwi, lakini yale madhehebu ya Kishafi wao wanaitikia amin na kwa wao inakuwa inajuzu. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapa, mtu ameshamaliza ghairil maghdubi alaihim waladdallin, halafu akaenda moja kwa moja akasujudu Allahu akbar, ameacha rukuu, sawaan taraka rukua mutaammidan au sahwan, ni sawa sawa hii si, yani rukuu ameacha kwa makusudi au kwa bahati mbaya, kwa kusahau. Basi tunasema kama ameacha kwa makusudi, swala yake inakuwa imeshabatilika moja kwa moja na itabidi aanze upya. Na kama ameacha kwa kusahau, kama ameenda chini akakumbuka, basi anatakiwa arudi juu aende katika rukuu, ndipo aendelee katika sijda. Na endapo zitapita nguzo tatu hajakumbuka, baada ya nguzo tatu ndo anakumbuka, yani baada ya nguzo tatu hizi za swala ndipo akakumbuka, basi tunasema swala yake inakuwa imebatilika na anakuwa anaanza mwanzo. Atakallum bikalamin ajnabi anha, kuzungumza maneno ambayo hayafai katika swala. Yani inawezekana mtu kashatia udhu, wanasubiri wasali, utamkuta mtu anazungumza na rafiki yake maneno ambayo hayahusiana sana sala, maneno ya nje. Basi mtu akiwa anazungumza maneno haya, Basi tunasema moja kwa moja kwamba swala itakuwa moja kwa moja haipo. Mfano, wamekaa wenyewe wanapiga story, bwana unajua sijui labda nilifuata mwanamke fulani nikawa hivi, yani kashatia udhu lakini anajisahau, anamuuliza mwenzake buti yupo au nani yupo eh? Sasa kama hivi mazali mazungumzo ya nje, yani nje na sala, basi tunasema itakuwa sala yake au sala yake itakuwa haifai na lazima akatie udhu tena, kwa sababu haya maneno haya yanatengua udhu. Au mtu kashatia udhu baadaye anaanza kuzungumza au anaanza kuimba, au yumo katika sala anaanza kuimba, basi tunasema moja kwa moja hii itakuwa imeshatengua swala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa cha Mungu, hali ya kuwa mna khushu', msiwe mnazungumza maneno ya nje. Na vile vile hapa tunaona kwamba kinachotengua swala alqahqaha. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema man qahqaha fi sala intakadhat salatuhu wa wudhu'u jami'an, yoyote atakayecheka katika swala basi itakuwa umetenguka udhu wake na swala yake kwa pamoja. Yani mtu unamkuta yupo katika sala, ameshafunga sala, baada ya sali anaanza kucheka, anauliza unachekea nini weye? Hajui hata anachochekea. Basi mtu huyu mazali amecheka, basi moja kwa moja akatie udhu ili aanze kusali mwisho. Fi'lu shay'in min al-harakati tukhalif harakati sala illa radda al-adha an nafsihi kaqatli abbatin aw aqrabin, liqawlihi alayhi salatu wassalam uktulu al-hayyata wal aqraba wa in kuntum fi salah. Kufanya vile vitendo ambavyo vinatengua sala, vitendo ambavyo yani haraka ambazo hamna faida ndani yake. Yani mtu inawezekana anasali hapa, halafu baadaye tena anaondoka anaenda kusali pale, ndo anasali huyo, hamna kitu chochote, anaona mimi sitaki kusali hapa, anaenda pale. Basi unasema huyu moja kwa moja sala yake inakuwa imebatilika, isipokuwa atakapofanya mambo au akifanya hizi haraka kwa jambo la maslaha. Mfano amepita nyoka, basi mtu anachukua bakora anampiga, na wala hazungumzi wala hageuki huko, anampiga na mka pembeni, anaendelea kusali, basi hapo sala yake itakuwa imekubaliwa. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema uktulul hayyata wal aqraba, uweni nyoka vile vile uweni na nge, wa in kuntum fi sala, japokuwa mkiwa katika swala. Kwa hiyo usije ukaona nge, yani hali ya kuwa unasali ukasema unamwacha eti wewe unasali. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa, akikukamata yule nge au nyoka akikukamata yani akikudonya, basi elewa umejitakia mwenyewe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza, kwa sababu mtume wetu ameshatufundisha tuwaue. Yani mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema la dharara wala dhirar, hakuna kujizuru mtu wala sizuriwe. Kwa hiyo ushamuona nyoka, ushaona kitu kibaya, usitaki kakudhuru, kiondoe. Na vile vile tunaona kwamba haya miongoni mwa mambo ambayo yanatengua swala, kwamba tunasema kama vile yani mtu anasali halafu mara yani akitaka kurukuu mara anaweka busati sawa au msala sawa, yani ushakaa lakini mara ugeuze hivi au ufanye hivi. Kwa hiyo mambo yote yale yanatengua swala, na mtu anatakiwa ajiandae au akae vizuri, aangalie mambo yale ili swala yake ikubaliwe na apate alipe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanatengua sala. Kwa hiyo mtu ajichunge nayo, mtu ajiangalie, kama alikuwa anafanya kipindi cha nyuma, basi sasa hivi aache, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukitubia anakulipa au anakubali zile toba. Kwa hiyo kama mtu aliyafanya haya yani enzi za nyuma, basi sasa hivi ajibadilishe na afanye ibada ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe yale aliyokuwa mema na amlipe zile daraja ambazo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwa wale ambao wenye kusali watalipwa daraja zile alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watalipwa zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa kwetu sisi. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, tutafikia hapa katika kipindi hichi chetu cha leo, na tutaangalia katika mada zifuatazo au katika darsa zetu za fiqh zifuatazo katika sujudu sahau, yani Yani vipi itakuwa hii sijida ya kusahau, ili tupate kufahamishana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila lilokuwa la kheri. Na kama tunavyojua Mwenyezi Mungu au mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuwekea hadithi. Mtume wetu kwanza, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ametuachia kitabu, au anasema nimekuachieni kitu, ma intamassaktum bihi lan tadhillu abada, nimekuachieni kitu ambacho mkikamata kwa makini hamtopotea milele. Akasema kitabu Allahi azza wa jalla, kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Fama lam tajiduhu fi kitabillahi azza wa jalla, na mkienda katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mkawa hamjakuta, fa fi sunnati, basi rudini katika sunna zangu. Kwa hiyo mtu yeyote jambo lolote anataka kufanya, hii swala tunayozungumzia basi imo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kama hatujakuta katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi ipo katika sunna ya Mwenyezi Mungu. Fama lam tajiduhu fi sunnati, lakini ikiwa hamjakuta katika sunna yangu, fa ila ulil amri minkum, basi angalieni viongozi wenu. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, nakutanabahisha, kiongozi wako unaomfuata, imamu wako unaomfuata, dhehebu lako unalofuata, basi utafuata vile anavyosema, kwani yeye ndiye unomfuata, na kwako wewe itakuwa hamna kosa, kwa sababu yeye amefanya, yani huyu imamu wako ametekeleza yale ambayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha, na yeye ameona kwa njia nyingine, na inawezekana shekhe mwingine ameona kwa njia nyingine. Kwa hiyo kila mtu afuate vile anavyohisi inafaa. Kama vile tunavyotaja kauli, tunasema kuna wengine wanasema hivi na wengine wanasema hivi. Kwa hiyo we utaangalia, mimi imamu wangu namfuata anasema vipi, ndivyo utafuata. Na lau ukiona hoja ya mtu mwingine imekukinaisha, basi utafuata ile hoja ambayo imekukunaisha. Wanaktafi bihadha alqadar, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran lakum.